Yaani huko alikoingia kwa Dudu, oili chafu, mamba the Dudu, eh? Mamba 24. Wastara umekaribisha jehanamu, haki ya Mungu, wallahi nakwapia. Yaani wewe kuingia kwenye upendo na Dudubaya umekaribisha jehanamu. Yaani umeenda kuvaa nguo yenye miba. Ushakuona mtu ambaye amevaa nguo yenye miba hana utulivu? Sasa ndio wewe Wastara. Dudubaya alienda kuombewa mpaka kwa Mwamposa. Wewe si shuhuda?
Konga alienda kwa Mwamposa kuombewa.
Sasa Dudu, wewe umesahau. Dudu hakuombewa kwa Mwamposa. Mwamposa huyu ambaye anajaza viwanja vitano. Mwamposa huyu ambaye akikuwekea hivi mbingu na ardhi vinazungumza. Kashindwa kwa Dudubaya. Na Mwamposa alimwombea Dudubaya aache pombe kali, lakini wapi? Imeshindikana. Sasa nyinyi mnaenda Wastara kweli anajipeleka kwa Dudu mahali ambako Mwamposa mwenyewe kaombea kashindwa. Tena unaambiwa maombezi ya Mwamposa na Dudubaya, Mwamposa alijitenga. Yaani alijitenga akakaa pembeni na Dudubaya apate nafasi ya kutosha. Ombea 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 wapi? Mwamposa mwenyewe kachoka. Kachoka kwa Dudubaya. Nyinyi mnampeleka Wastara kweli? Na wewe PTV na kuona unamhoji sana Wastara. Kila wakati wao sijui ndoa, ndoa, sijui pete, sijui nampenda Dudubaya, yule sio mwanaume mbaya, watu ndo wanamvisha ubaya. Nenda kajaribu huyo.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwa hiyo Wastara ndo amefikia hayo maamuzi ya kuona kwamba Dudubaya ndo mfariji wake. Eh? Ami nakuuliza, yani Wastara amefikia hatua ya kuona kwamba Dudubaya ndo mfariji wake, yani Dudubaya ndo awe usingizi wake kweli kabisa? Wastara, ninyi watu ambao mnakaa karibu na Wastara, mmejaribu kukaa naye Wastara vizuri, mkazungumza naye?
Sio maamuzi, ni upendo.
Ah, upendo gani? Upendo kwa Dudu? Haki ya Mungu, wallahi nakwapia, yule mwanamke Wastara, mimi nampenda sana Wastara, na mimi mwenyewe nilikuwa ni shabiki mkubwa sana Wastara mpaka kesho. Kipindi anafanya na Sajuki namkubali sana sana sana, lakini kwenye hili swala la Dudubaya amechochora. Ah, amechochora vibaya sana.
Wastara anakosea kwenda kwa Konki.
Dudubaya hastahili upendo. Yaani Wastara alichokikosea anapeleka upendo mahali ambapo hapastahili upendo. Muulize huyo mama yule alivyokuwa anapigwa kama nani, kama ng'ombe. Unaona wale ng'ombe wakisukuma wanavyopigwa, ndio Dudubaya anavyopigaga wanawake.
Konki anasema kwamba hajawahi kumpiga mwanamke.
Subutu, kamuulize yule mama wile. Kaeni vizuri na wile, kaeni vizuri na mama wile. Awasimulie. Mama wile aligeuka ni ng'ombe wakisukuma. Dudubaya anapiga wanawake vibaya.
Nani alikushuhudia?
Mimi nimekaa na watu wasanii wakubwa wakongwe wanasimulia namna ambavyo Dudubaya alikuwa anapiga mademu zake baa. Namna ambavyo alikuwa anapiga mademu zake baa. Anapiga kama anapiga mwanaume mwenzake.
Huoni kwamba unaingilia mahusiano ya watu?
Mahusiano gani? Mimi nashauri. Mimi siingilii mahusiano. Mimi namshauri Wastara kwa sababu ni dada yangu na nampenda dada yangu. Na yule mimi nimekuwa nikimfuatilia tangu nikiwa mdogo mpaka saizi na mimi nimekuwa mkubwa, nilikuwa namfuatilia vizuri sana Wastara. Ushauri wangu mimi kwa Wastara, kakaribisha jehanamu. Wastara umekaribisha jehanamu. Haki ya Mungu, wallahi nakwapia. Yaani wewe kuingia kwenye upendo na Dudubaya umekaribisha jehanamu. Yaani umeenda kuvaa nguo yenye miba. Ushakuona mtu ambaye amevaa nguo yenye miba hana utulivu? Sasa ndio wewe Wastara. Dudubaya alienda kuombewa mpaka kwa Mwamposa. Wewe si shuhuda?
Konga alienda kwa Mwamposa kuombewa.
Sasa Dudu, wewe umesahau. Dudu hakuombewa kwa Mwamposa. Mwamposa huyu ambaye anajaza viwanja vitano. Mwamposa huyu ambaye akikuwekea hivi mbingu na ardhi vinazungumza. Kashindwa kwa Dudubaya. Na Mwamposa alimwombea Dudubaya aache pombe kali, lakini wapi? Imeshindikana. Sasa nyinyi mnaenda Wastara kweli anajipeleka kwa Dudu mahali ambako Mwamposa mwenyewe kaombea kashindwa. Tena unaambiwa maombezi ya Mwamposa na Dudubaya, Mwamposa alijitenga. Yaani alijitenga akakaa pembeni na Dudubaya apate nafasi ya kutosha. Ombea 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 wapi? Mwamposa mwenyewe kachoka. Kachoka kwa Dudubaya.
Nyinyi mnampeleka Wastara kweli? Na wewe PTV na kuona unamhoji sana Wastara. Kila wakati wao sijui ndoa, ndoa, sijui pete, sijui nampenda Dudubaya, yule sio mwanaume mbaya, watu ndo wanamvisha ubaya. Nenda kajaribu huyo. Kavae nguo ya miba wewe Wastara, utanikumbuka Mr. Pimbi. Unaenda kuvaa nguo ya miba na utanikumbuka Mr. Pimbi. Over my dead body atanikumbuka yule mwanamke. Atanikumbuka yule mwanamke.
Usimwazie mabaya mbele mtu.
Hakuna ninachowaza mabaya. Wala mimi siwezi kumwazia Wastara mabaya. Mbona ameingia kwenye mahusiano na watu tofauti? Mimi wewe kumsemea kwamba Wastara huko ulikoingia ni chocho baya. Ili chocho la Dudubaya ndio baya. Yaani huko alikoingia kwa Dudu. Oh, ili chafu mamba the Dudu. Eh? Mamba 24.
Wewe mahusiano yako yalikosolewa
na nani? Sasa wewe umeona mimi napiga wanawake. Eh? Mimi nguvu za kupiga wanawake ziko wapi? Nianze kutafuta hela niwalishe watoto wangu wale waishi vizuri, nianze kutafuta kupigana na mwanamke. Kwanza maisha siku hizi kuna kupigana na mwanamke. Wamebaki wachache tu hao kina Dudubaya. Wanaume wa kupigana na wanawake hawapo siku hizi.
Kumbuka kauli ya Wastara, alisema kwamba tangu aingie kwenye mahusiano na wanaume hajawahi kupewa maneno mazuri kama ambayo anapewa na Dudubaya, kwa sababu Dudubaya alizungumza kwamba Wastara, ondoka kwako Tabata kwenye nyumba zako, njoo kwangu Mambas 24 tuanze maisha. Mimi Msukuma siwezi kulelewa nikatoka kwangu nije kwako Tabata.
Kwa hayo ndo maneno mazuri aliyopewa. Yaani hayo yeye Wastara kachuja, kaona ndo maneno ambayo amepewa na Dudubaya. Hajachuja zile pombe kali atakazo kwenda kunyweshwa. Yeye hajachuja hiyo. Alafu Wastara alivyosema kwamba spika pewa hajapewa maneno makali, amemsahau Sajuki dakika hii. Yaani dakika hii kashamsahau marehemu Sajuki. Ya maneno matamu matamu aliyopewa na Sajuki, upendo aliopewa na Sajuki, kashausahau sasa hivi. Nyi wanawake sumu. Wanawake sumu. Yaani mwanamke anakwambia anamwacha Sajuki anamkimbilia Dudu. Anakwambia Dudu ana mahaba ya kweli kuliko Sajuki. Ogopa sana wanawake duniani. Ogopa. Ogopa wanawake duniani.
Okay. Wewe wakifunga ndoa unaipa muda gani?
Wakifunga ndoa masaa mawili tu. Yaani ni kitendo cha Dudubaya atoke pale kwenye harusi aende akapige pombe zake kali. Masaa hayo mawili nakupa mimi. Hamna ndoa pale. Mimi nakwambia wallahi wa bilahi, yani Wastara katika maisha yake kama kuna siku atajuta kwamba kuna vitu nilivyovikosea katika maisha yangu vikubwa, basi ni maamuzi ya kwenda kuishi na Dudubaya au kuwa mpenzi wa Dudubaya.
Kwani we Pimbi na Ostaz Juma na Msoma mna nini na Wastara? Mna ugomvi gani na Wastara na Dudubaya? Mbona wote mnapinga?
Mimi na Ustazi? Mimi kwanza usilinganishe na Ustazi bwana. Kabla hajaanza kutoa hukumu kwa watoto, ajichunguze yeye Dudubaya, yeye alikuwa ni baba wa aina gani? Ni baba ambaye alitimiza wajibu wake kwa watoto wake au ni baba ambaye hakutimiza wajibu wake kwa watoto wake? Nikisema wajibu, maana yake kusomesha, kuvisha, kulisha na mambo mengine madogo madogo. Lakini kwa tunachokiona kwa Dudubaya, tuna hukumu kwa kile tunachokiona kwa Dudubaya. Wewe niambie, Dudubaya hata saizi ni msanii gani anapatana naye? Anazungumza na msanii gani Dudubaya?
Saizi.
Huwa hao wanawazungumzia huyo Baraka the Prince wamekutana kwenye interview. Yaani Baraka na Dudubaya wamekutana kwenye interview. Sasa anaishi nao kivipi?
Wako kwenye
Yaani wanakaa kwenye eneo moja. Basi imekutana na bahati mbaya tu ya kukaa kwenye eneo moja. Lakini kama sio kukaa kwenye eneo moja, tunaona sisi wasanii wengi wa zamani wana hang pamoja. Mwangalia Inspector namna ambavyo ana hang na Juma Nature, Ruten Kalama, KR Mula na wasanii wengine. Wasanii wa zamani wana tabia ya kukutana na tunaona wanapiga picha pamoja. Dudubaya umeona amekutana na nani? Kwa hiyo hii ni dalili ambayo inakuonyesha Dudubaya, pamoja na kwamba inawezekana mtoto wake ana changamoto au mke wake ana changamoto, lakini Dudubaya ni changamoto zaidi ya wao. Nimeona siku moja asema eti nikipiga bao moja hivi hakuna anayenyanyuka, au mkono wangu sijui. Ilikuwa zamani. Dudu sasa hivi hana maajabu. Kwanza ananifikia saa ngapi huyu Dudubaya? Ananifikia saa ngapi Dudubaya? Kutembea kwenye sijui kama anatembea, sijui labda kama ameanza juzi. Ananifikia saa ngapi mimi sitapima? Nguvu za kunipiga Dudubaya hana. Unajua watu wataniona kama na kejeli au natania, lakini uhalisia ni kwamba nguvu za Dudubaya kunipiga hana. Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Dudubaya nguvu za kunipiga mimi hana. Ingekuwa ni zamani hata mdomo wangu nisingenyanyua. Wewe jiulize kwa nini mimi nanyanyua mdomo. Nishajua Dudubaya ni dhaifu. Nguvu zilikuwepo, sio sasa. Zishakuisha, kashaisha Dudubaya.
Kwa maisha yetu ya Kiafrika, unazaa watoto, unawasaidia waweze kupata elimu, waweze kujitegemea, wafanye biashara zao, lakini lengo kuu ni wao pia waje kukustiri, kwa sababu kuna muda wewe hutaweza tu kuwa hata unatembea. Si umeelewa? Sasa maisha yetu sisi ya Afrika sio sana Ulaya. Ulaya wenzetu wana vituo, yani wewe ukiwa na mzazi wako ukimwona hawezi kutembea anakula kwa shida, unampeleka kwenye kituo ambacho kuna watu watakuwa wanafanya kazi ya kumlisha, kuna watu watakuwa wanafanya kazi ya kumfanyisha mazoezi na nini, wewe ukiwa unaendelea na shughuli zako. Hiyo ni Ulaya wenzetu ambao wameendelea. Lakini kwetu sisi Afrika huku bado mzazi anategemea watoto. Yani lazima, yani huwezi kupangua kwenye kutegemea watoto. Lazima usipomtegemea kwenye masuala ya kukuhudumia, basi utamhitaji kukuuguza, kukusogeza, kukutoa pale, kukupeleka hapa, kukupeleka uani, kukurudisha ndani, kwa sababu yeye Dudubaya anaongea saizi kwa sababu at least ana nguvu hata ya kupiga hatua. Kuna muda utafika Dudubaya hatakuwa na nguvu yoyote ya kupiga hatua, yani hata kutambaa hutoweza, utahitaji watu wakunyanyue, wakubebe, wakupeleke toilet, wakurudishe tena ndani. Do you think kuna majirani ama do you think kuna wasanii wenzake ambao watabeba hiyo changamoto ya Dudubaya kumbeba, kumpakata kila wakati? Hakuna atakaye mudu. Wanaomudu siku zote ni mke wako na watoto wako ambao uliwazaa. Hao ndio hawatasikia kinyaa, watakubeba wakati wote, watakuwa na wewe kwa wakati wote. Sisi tumeona na tumekuwa tukiona watu wengi ambao waliona familia ni kitu cha kawaida, wameteseka kwa sababu ya kutokuwa na familia. Unafika umri ambao unahitaji hata mtoto akusogezee kijiko, huna mtoto ambaye anaweza kata kusogezea hata kijiko, sababu mtoto kukusaidia sio lazima akupe shilingi 100. Kukubeba baba yake, kukupeleka uani, kukurudisha, kukupeleka hospitali ni kukuhudumia pia. So Dudubaya asijidanganye na wakati huu ambao yeye anaweza kukamata kijiko akaweka mdomoni. Kuna muda kile kijiko hutaweza kukiweka mdomoni.
Anasema kwamba yeye kawekeza kwenye rasilimali watu.
Anaonekana wazi ni mtu ambaye hataki kukaa karibu na familia yake, hataki kukaa karibu na mtoto, na watoto wake. Sababu hata huyo Maria ambaye anasema bado anapendana naye, imagine Dudubaya anaumwa, lini tumemwona huyo Maria anakwenda kumuuguza? Sababu Dudubaya wakati anaumwa tulikuwa tunamuona, wakati mwingine alikuwa huko Kombweni anaumwa yuko hoi, lini tumeona mtoto anamuuguza babake? So ukiangalia unaona kwa Dudubaya bado kuna changamoto. So haya mambo anapaswa kuachana nayo.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.